Hizo ambazo zinazungumza kwa kile ambacho kimefanywa na wala sio takwimu ambazo zinatoka katika sehemu ambazo sio rasmi. Kupitia takwimu za kimataifa za World Tourism Barometer za 2024 ambayo ilitolewa na shirika la utalii duniani kwa maana UN Tourism, Tanzania imeweka rekodi kubwa ya kimataifa katika miezi ya Januari hadi Machi 2024 kwa kushika nafasi ya 5 kwa nchi ambazo zimewekeza kuvutia watalii zaidi duniani na nafasi ya kwanza barani Afrika kwa kuvutia watalii wa kimataifa. Aidha, katika kipindi hicho cha Januari hadi Machi 2024, Tanzania imeshika nafasi ya 4 kwa takwimu za mapato yanayotokana na shughuli za utalii duniani na kushika nafasi ya kwanza barani Afrika. Na kwa takwimu za Benki ya Dunia World Bank za hadi mwezi Mei 2024, Tanzania imefanikiwa kupata dola za Marekani bilioni 5.76. Mabibi na mabwana, Sera ya Taifa ya Utalii ya mwaka 1999 na Sheria ya Utalii sura ya 65 zimetilia mkazo suala la utalii endelevu na ubora wa utoaji huduma kwa wadau mbalimbali katika mnyororo wa biashara za utalii, huduma za malazi kama vile hoteli, loji na kambi za kitalii. Kwa muktadha huo, mafunzo haya yanatekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya kukuza ujuzi kwa wafanyakazi na watoa huduma ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa na rasilimali watu ya kutosha kukidhi hitaji la soko la utalii wa kimataifa. Nitoe rai kwenu wahitimu kuendelea kuwa mabalozi wa kutoa huduma za utalii pamoja na uhifadhi wa maliasili na malikale ili kuendeleza azma ya serikali katika kukuza utalii endelevu. Aidha, serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuvutia uwekezaji wa miundombinu ya utalii ikiwemo huduma za malazi na kuboresha utoaji wa huduma katika sekta ya utalii na ukarimu. Pamoja na hayo, serikali itaendelea kutangaza vivutio vya mazao ya utalii yaliyopo nchini kwa lengo la kuvutia watalii wa ndani na kimataifa.
Programu ya Taifa ya Kukuza Ujuzi ni programu iliyobuniwa katika Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwa kushirikiana na wadau wetu wa Utatu. Sisi Ofisi ya Waziri Mkuu tunafanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi, waajiri, pamoja sisi tukiwasilisha serikali tunaweka Utatu, na huwa tunasema Utatu plus, maana baadaye tunaongeza na wengine kama TPSF na wengine wengine, lakini ni swala la utatu ambao tukitekeleza sheria ya Shirika la Kazi Duniani ambayo inatutaka masuala ya kazi yaweze kufanyika kwa utatu. Ndugu mgeni rasmi, programu hii ina lengo la kukuza ujuzi kwa wafanyakazi, kukuza ujuzi kwa nguvu kazi ya taifa. Nguvu kazi ya taifa ni vijana wote, watu wote wenye miaka 15 na kuendelea, wenye uwezo wa kufanya kazi. Wote ni nguvu kazi, haijalishi ana elimu gani, lakini hiyo ni nguvu kazi ya taifa. Kutokana na hiyo sasa kuwa nguvu kazi, lazima sasa ichukuliwe kwa umuhimu sana kuweza kuchangia pato la taifa. Programu hii imewalenga walio katika soko la ajira, kwa maana ya walioajiriwa na watafuta kazi, pamoja na kukuza ujuzi kwa wafanyakazi wa sekta mbalimbali za kiuchumi ambao viwango vyao vya ujuzi vinahitajika kuboreshwa. Ndugu mgeni rasmi, programu hii inatekelezwa, hii tuliyoiandaa inatekelezwa katika maeneo manne, kwa njia ya maeneo manne. Tuna njia ya wanagenzi. Haya mafunzo kwa njia ya wanagenzi ni mafunzo ambayo yanachukuliwa, yanafundishwa kwa utaratibu wa 60% yanafundishwa kwa vitendo, wanaenda sehemu za kazi wanajifunza.
6.
Kwa jina naitwa Nafia Salum Ali, natokea hoteli ya Moshi Leopard Hoteli. Moto tunazokutana nazo ni nyingi sana, za wageni tunazokutana nazo, lakini tunajitahidi kuzi overcome. Kutokana pia Mishahara kwetu inakuwa ni midogo sana, na hii inatokana kwamba kodi zinakuwa ziko nyingi sana. Kwa hiyo mwajiri anakuambia si mnaona kodi nyingi sana, kwa hiyo kiwango cha mshahara tunaweza tukakaa miaka 3 au 4 kiwango cha mshahara kisiongezeke. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, tunaomba wajaribu kupunguza baadhi ya kodi ili na sisi wafanyakazi wadogo tuweze kunufaika kwa hiki kitu kidogo tunachokifanya.
Naitwa Victor Joseph Kimario, nimetokea kampuni hapa. Pia kwa upande wa NSSF pia nilikuwa naomba kwenye upande wa NSSF wao wanatusaidia pia. Mtu unakuta umekaa pale kwa makato na kukata, unaweza kufikisha hata kiasi cha shilingi labda milioni 5 au milioni 10, lakini unakuta una matatizo mengi, angekuwa hata kidogo asilimia hata nusu yake labda milioni 5, mtu unaweza ukajisaidia hata pembeni, ikatusaidia hata kuongeza na pato la serikali.
Kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tunazipokea changamoto hizo kwa kuweza kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi na Ajira, Kazi ya Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, ili tuweze
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.